Na kwanza kabisa kabla sijaendelea na simulizi yetu ya leo, nataka nikupe ABC kidogo kutoka shule ya udereva ya Essence Driving School. Ni shule nzuri sana ya udereva hapa Dar es Salaam. Jamaa wanakusaidia kwa vitu vingi tokea siku ya kwanza tu unaingia mpaka unakabidhiwa leseni yako. Mimi binafsi na timu yangu ni moja ya watu tunayowaamini sana. Hebu wapigie nawe kwa namba zao hizi hapa. Ujiunge nao leo katika kozi mbalimbali za udereva.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Ikumbukwe pia kwamba uwekezaji huu unaofanywa na Unimax ni wa mabilioni ya pesa. Sasa basi, ikitokea kwamba anguko la thamani ya hisa za kampuni A halijatokea, na badala yake zikapanda na kampuni B nayo zikipanda kwa kuwa kampuni hizo zinahusiana. Halafu thamani ya hisa za kampuni B zikipanda kwa kasi kuliko zile za A, maana yake ni kwamba Unimax watapata faida kubwa. Na pia ikitokea tukio walilodhani litatokea na hisa za thamani ya kampuni A ikaporomoka, maana yake ni kwamba Unimax watapata pia faida. Hii ndiyo maana ya kufanya hedging. Namna fulani ya kuteki riski halafu unatengeneza mazingira ya kupata usalama ndani ya hiyo riski. Jambo lingine la msingi zaidi kulijua ni kwamba ikitokea kampuni hizi wakiwa na uhakika mkubwa wa kutokea kwa tukio fulani, na kujua namna ambayo thamani ya hisa au sarafu zitakavyoporomoka, wanakopa mabilioni kwa mabilioni ya fedha na kuwekeza kwenye trade husika. Kwa mfano niliotoa hapo awali, kama Unimax wakiwekeza hela zao kwenye kutredi kwa kushotiseli hisa zao za kampuni A na kweli zikaporomoka, maana yake ni kwamba watatengeneza faida ya wastani. Lakini vuta picha kama fedha yote watakayowekeza kwenye hiyo shortiseli ni fedha za benki fulani, maana yake faida itakuwa ni maradufu. Jambo lingine la msingi la kulifahamu kuhusu hedge funds ni namna gani wanapata fedha zao. Kampuni yoyote ya hedge funds, wale ma managers, mfano kama alivyo George Soros kwa Quantum Fund, hawawekezi fedha zao, bali ni fedha za watu matajiri na mifuko ya hifadhi au mashirika ya fedha. Katika fedha hizi ambazo matajiri na mashirika ya fedha wanawekeza kwenye hedge fund kwa viwango standard, yaani 2% inatolewa kwa ajili ya managers. Hii haijalishi kama kuna faida na tengenezo au la. Lakini kila mwaka 2% inatolewa kwa ajili ya managers, yani waanzilishi wa hiyo hedge fund. Na pia 20% ya faida inayopatikana kwenye kila trade inayokwenda kwa managers. Mfano kama hapo awali huo mfano wa Unimax kushotiseli hisa za kampuni A. Kama hiyo trade kwa mfano ingetengeneza kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 20 kwa mfano, maana yake managers wataenda kulala na shilingi bilioni 4 kibindoni. Kwa hiyo nikiongelea George Soros na kampuni yake ya Quantum Fund, hiki ndicho ninachomaanisha. Sasa turudi kwenye tukio la Soros kuifilisi benki kuu. Nilieleza kwamba Uingereza na waziri mkuu John Major walikuwa wanashangilia uchumi kutengemaa. Lakini Soros alikuwa haoni kutengemaa kiuchumi, aliona kitu kingine kabisa. Ni nini hiki alikiona? Aliona a mispriced currency. Uingereza ilipoingia kwenye mpango wa ERM, Paundi ya Uingereza ilipewa thamani kati ya 2.78 mpaka 3.13 ya Deutsche Mark ya Ujerumani. Soros aliona viashiria kadhaa kuamini kwamba hii haikuwa thamani ya paundi ya Uingereza. Aliamini bila shaka yoyote nafsini mwake kwamba paundi ya Uingereza ilikuwa na thamani chini ya hapa kwa kiwango kikubwa sana. Kwamba paundi ya Uingereza imepewa thamani kubwa kupindukia tofauti na uhalisia ambao yeye aliona ni sahihi. Kitu pekee ambacho alikuwa anahitaji ni misuli ya mtaji wa fedha ya kutosha aweze kuitingisha nchi ya Uingereza. Nilieleza katika sehemu iliyopita kwamba siku zote soko la dunia la fedha huwa lina influence exchange rate ya sarafu husika. Kwa hiyo serikali ambayo imeamua kuweka fixed exchange rate mara nyingi wanajikuta wanaingia kwenye mtego wa kushiriki kwa kiwango kikubwa kuliko kawaida katika soko, ili kuhakikisha kwamba kiwango alichokiweka kinabakia pale pale. Lakini kuna msemo wanasema kwamba ukweli una tabia kutopendwa kupuuzwa. Lakini pia hata ukijenga ukuta imara kiasi gani, hauwezi kuyazuia mafuriko milele. Iko siku na saa ambayo hautatarajia ukuta huo utadondoshwa na nguvu ya mafuriko. Kilichowapata Uingereza kwa kiasi fulani kilikuwa kinafanana kabisa na hiki, mpaka kufikia mwishoni mwa robo ya kwanza ya mwaka 1992. Hali ya ndani kwa ndani serikali kulikuwa na kiasi kikubwa cha taharuki juu ya uhalisia wa thamani ya paundi. Japokuwa viongozi wa serikali katika vikao vyao na waandishi wa habari na hata bungeni walikuwa wanajitahidi kuonyesha nyuso za furaha, lakini uhalisia ni kwamba taharuki ilikuwa ni kubwa mno chini kwa chini, hasa hasa kwa exchequer, yaani hazina ya Uingereza. Kulikuwa hakuna ubishi kwamba thamani ya paundi ambayo ilipewa baada ya kujiunga na mpango wa ERM haikuwa sahihi. Paundi ilipewa thamani kubwa sana tofauti na uhalisia. Licha ya taharuki kubwa ambayo ilikuwa inafukuta ndani kwa ndani, maswali yalipokuwa yakiulizwa na vyombo vya habari, serikali ilikuwa inajiapiza kuwa watahakikisha thamani ya paundi inabaki juu, na hivyo wanaoinunua kwenye soko la kimataifa wasiwe na shaka yoyote. Basi bwana, uchumi ukaendelea kuonekana unashamiri na soko la fedha likaendelea kutredi paundi ya Uingereza katika kiwango cha kuridhisha kabisa. Lakini uhalisia fukuto la chini kwa chini lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kwanza kabisa paundi ilikuwa na tredi katika lower end kwa kiwango cha mwisho kabisa ambacho kilikuwa kimeruhusiwa chini ya mpango wa ERM, yaani 2.78 ya Deutsche Mark. Maana yake ni kwamba pressure ya kushuka chini kwa thamani ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ilikuwa inailazimu serikali kuweka kiwango hicho cha mwisho kabisa ili kukidhi masharti ya mpango wa ERM. Lakini pili, nchi ya Uingereza ilikuwa na current account deficit kubwa kupita kawaida. Maana yake ni kwamba licha ya dalili za kutengemaa kwa uchumi, lakini walikuwa wananunua na kuagiza zaidi bidhaa kutoka nje kuzidi vile ambavyo walikuwa wanauza. Hizi zote zilikuwa ni dalili za wazi kwamba kuna tatizo kubwa linalofukuta chini kwa chini katika uchumi wa Uingereza. Na serikali walikuwa wanatumia mabavu ya mpango wa ERM kuendelea kuweka juu thamani ya paundi. Huko nje serikali ilikuwa inaendelea kujitutumua kuwa thamani ya paundi itabaki pale pale. Watu wa masoko ya fedha waliendelea kuamini kauli hii ya serikali na biashara zikaendelea kama kawaida. Kujitutumua huku kwa serikali ya Uingereza kuliwezesha kuvuka robo ya kwanza na robo ya pili ya mwaka na hatimaye kuingia robo ya tatu. George Soros, kutokana na kubobea kwenye uchambuzi na kufuatilia masoko ya hisa na masoko ya fedha kwa miaka kadhaa, alikuwa mtu wa kwanza kabisa nje ya serikali ya Uingereza kung'amua hili mapema, kwamba kulikuwa na hatari ya anguko kubwa la kiuchumi kutokea. Mara tu baada ya George Soros kuhisi harufu ya tukio kubwa la kiuchumi kwamba kilikuwa na uwezekano mkubwa kwenda kutokea, akaanza kukunja misuli yake vyema ya kiutendaji. Nilieleza kwamba hedge funds mara nyingi wanajihusisha na biashara za fedha zenye hatari kubwa ya hasara au faida. Na mara nyingi hizi skimu ambazo huwa wanazifanya huwa zinalenga uwezekano wa kutokea matukio fulani makubwa ambayo yataathiri nguvu ya sarafu au uchumi wa nchi husika au hisa za kampuni fulani wanayoilenga.
Kwa hiyo hii harufu ambayo George Soros aliinusa ilikuwa ni fursa adhimu kwake na kampuni yake ya Quantum Fund kutokana na asili ya biashara zao sekta ya hedge funds. Kwa hiyo mwanzoni kabisa mwa mwezi Agosti mwaka 1992, George Soros akaanza kutengeneza position yenye thamani ya dola bilioni 1.5. Yaani karibia trilioni 4 za Kitanzania. Nikisema kutengeneza position nina maana ya kwamba position ni kila kitendo cha trader kuweka commitment ya kuuza au kununua kiasi fulani cha financial instrument. Yaani hisa, sarafu, dhamana za serikali au hati fungani kwa gharama mahususi. Kwa hiyo taratibu hapo mwanzoni mwa mwezi Agosti mwaka 1992, Soros akaanza kutengeneza hiyo position ya dola bilioni 1.5 ambapo position hiyo ilikuwa ni short sell. Kitu pekee ambacho alikuwa nakisubiri ni kupata good entry point yaweze kuingia miguu yote miwili katika position hiyo. Na hiyo entry point ambayo alikuwa naisubiri ilikuwa ni kiashiria cha kuanza kuanguka rasmi kwa paundi kwenye soko la dunia. Serikali ya Uingereza iliendelea kutunisha misuli. Thamani ya paundi ikaendelea kuwekwa juu kuzidi uhalisia. Wafanya biashara wengi kwenye soko la fedha la dunia waliendelea kuwa na imani juu ya paundi, lakini George Soros pekee aliendelea kuwa na ndoto kwamba lazima paundi idondoke. Joto na fukuto la ndani kwa ndani likapanda kweli kweli. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 8 joto hili likaanza kuvuka nje mipaka ya Uingereza. Watu wa ndani wa mabenki kuu mengine, hasa hasa benki ya Buba, yani Bundesbank, benki kuu ya Ujerumani, ambayo ndiyo ilikuwa na ushawishi mkubwa zaidi kwenye soko la fedha Ulaya. Wakaanza minongono ya kwamba paundi ilikuwa imewekwa thamani ya juu mno kuzidi uhalisia. Hii ilikuwa inazorotesha biashara kati ya Uingereza na nchi nyingine, na pia kufanya uchumi wa Uingereza udorore na matokeo yake kuwagharimu nchi nyingine zote za Ulaya, kutokana na mafungamano alionayo ya mikataba ya kiuchumi. Kwa mfano, siku ya Agosti 25, moja ya wajumbe wa bodi ya Bundesbank, Bwana Reimut Jochimsen, alitoa hotuba ambayo ilieleza uwezekano wa kufanya marekebisho baadhi ya sarafu. Baadaye pia wiki hiyo kuna afisa Bundesbank ambaye hakutajwa jina na vyombo vya habari, ambaye alitoa maneno ya kuonyesha kutoridhishwa na thamani ya paundi iliyowekwa. Yote haya yalizidi kuweka pressure kwenye thamani ya paundi kwenye soko. Na imani ya Soros kwamba paundi inaelekea kuporomoka ilizidi kuimarika. Mwezi Agosti hatimaye ukapita kwa salama huku serikali ya Uingereza ikiendelea kutunisha misuli na thamani ya paundi ilibaki pale pale. Lakini gharika lilikuja katikati ya mwezi Septemba. Pressure ilikuwa kubwa zaidi. Uchumi wa Uingereza ulizidi kuzorota. Current account deficit ilikuwa kubwa zaidi na watu wa ndani wa mabenki makuu mengine ya Ulaya uvumilivu wao ukaanza kukoma. Rais wa Benki Kuu ya Ujerumani Profesa Helmut Schlesinger alifanya mahojiano na Wall Street Journal. Katika mahojiano hayo waliongea masuala mengi yahusuyo hali ya kiuchumi ya Ulaya na masuala mengine mengi ya kibenki. Katika mahojiano hayo ambayo yalichapishwa kwenye ukurasa mzima wa jarida la Wall Street Journal, kulikuwa na kitu kidogo sana. Yaani aya moja tu ambayo kwa haraka haraka ilionekana ni ya kawaida, lakini ndio hasa George Soros alipoiona ilimpatia good entry point aliyokuwa anaitafuta na hatimaye ilipelekea anguko la Benki Kuu ya Uingereza. Jarida hili baada ya kutua mezani kwa Soros, aliposoma mahojiano hayo na rais wa Benki Kuu ya Ujerumani. Katika ukurasa mzima wa hayo mahojiano kuna paragrafu moja tu ambayo alipoisoma moyo wake ulimlipuka. Na maelezo hayo ni haya hapa. Basi bwana, aya hii moja tu kwenye interview yote iliyopambwa ukurasa mzima wa jarida ndio ambayo ilizua kizaazaa chote. Ni aya hii ambayo Soros aliitumia kuthibitisha imani yake ambayo alikuwa nayo kwa miezi kadhaa kwamba paundi ya Uingereza ilikuwa inaelekea kudondoka kwa kishindo. George Soros japokuwa alikuwa anafanya kitu cha hatari sana, lakini imani yake kuhusu tukio la kuanguka kwa paundi lilikuwa ni kubwa sana na sasa ilithibitika zaidi. Hivyo alikata shauri. Haina maana kusema kuwa unajiamini halafu unaogopa kufanya vitu hatarishi.
Akaongeza mtaji kwa kuazima mabilioni ya dola na kuongeza position yake kutoka dola bilioni 1.5 mpaka dola bilioni 10. Yaani zaidi ya trilioni 24 za Kitanzania. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.